Sisemi tusiombe, sisemi tusifunge, lakini funga, omba, fanya kazi ya Bwana ukiwa na uelewa. Haleluya. Kiwango cha mtu kubadilika, kiwango cha mtu kubadilika kwenye kila aspect ya maisha yake. Aspect za maisha ya mtu ni nini? Spiritual, kiroho, kiuchumi, kielimu, kifamilia, kila aspect ya maisha yako. Uwezo wako wa kubadilika kunategemea sana uwezo wako wa kufahamu mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake kunasema kunategemea sana utayari wako wa kubadilisha jinsi unavyowaza na jinsi unavyofikiri, ufahamu. Hakuna watu shetani anaowapenda kama watu wajinga. Narudia, hakuna watu shetani anawapenda, wanamrahisishia kazi sana kama watu wajinga. Kwa Biblia inasema wapumbavu. Na watu wengi sana kanisa, pasenti kubwa sana ya watu wa kanisa ni wapumbavu. Upumbavu, msije mkasema yule dada alitukana, sio tusi, liko kwenye Biblia. Kwa Kiingereza inaitwa folly. Kinyume cha hekima ni upumbavu. Watu wengi sana wana kiu ya kumtafuta Mungu, lakini wanamtafuta Mungu katika upumbavu, katika ujinga. Na shetani huwa anawajua watu hao na huwa anawaonea sana. Shetani anawaogopa sana watu wenye hekima ya kimungu, sio ya kibinadamu, kwa sababu kunayo hekima ya kibinadamu. Shetani anamwogopa sana mtu mwenye understanding kubwa, mtu mwenye engine, mtu mwenye capacity ya kuoperate katika ulimwengu wa roho. Shetani anamwogopa sana. Shetani anamwogopa sana mtu mwenye maarifa, knowledge. Sasa kuna Wakristo wa Jumapili wanaopenda kwenda kanisani na kutulia kusikiliza siku hiyo na kurudi nyumbani. Ni nguvu gani wewe mtu wa Mungu unaitumia katika kutafuta maarifa na uelewa katika ulimwengu wa roho? Hiyo ndio ile nguvu tunayoisema katika Mathayo. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ni mfereji au ni chemchemi ya baraka za mwanadamu. Trust me. Believe me not, and not me. Trust the Bible. Amini neno hili linatoka kwenye Biblia. Hivi ufahamu ni chemchemi ya baraka za mwanadamu. Tumezuiwa baraka kwa sababu ya lack of understanding. Chemchemi ni hivi, kubarikiwa kwako, kumiliki, kurithi, kutawala, kuongoza kwa kapasiti kubwa, kufanya kazi ya Mungu kwa kapasiti kubwa, inategemea na ufahamu. Kwa nini? Hii hapa ni manyo. Hii ni manyo ya maisha yetu. Inasema hivi, ufahamu ni chemchemi ya baraka ya mwanadamu. Twende kwenye Mithali. Twende kwenye Mithali 4:21. Unaweza kusema, Bwana Jackie huyu sasa anakuja na habari zake. Hapana, ninasema maneno ya Biblia. Ufahamu ni chemchemi ya wewe kubarikiwa. Jinsi ulivyo ndugu yangu, kama wewe ni tajiri, ujue ya kwamba ufahamu wako umekaa vizuri. Kama umepata shida yoyote katika ulimwengu wa mwili, jua kwamba walianza kuwataka ufahamu, wakakausha chemchemi yako. Hello? Kama kuna shida mahali, jua walianza kuwataka ufahamu, wakakausha ile chemchemi inayoachilia baraka. Kinachoachilia baraka ni nini? Ufahamu. Ukitaka kujua, sikia kwenye Mithali 4:21. Nawasikitikia sana watu wanaokosa hili somo. Nitamani tuwe wengi kwa sababu natamani tufunguke kwa sana. Natamani uwaambie watu wahudhurie kwenye hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watawaambia watu wahudhurie?
Kwenye hili somo. Jitahidi sana. Mithali 4:21, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Sikiliza hilo neno, na baadaye tunapoendelea kujifunza hili somo nitakueleza kwa nini ufahamu unauawa. Ufahamu una mahusiano makubwa, na hapo ndio tutafundishana. Ufahamu una mahusiano makubwa na moyo. In fact, moyo na ufahamu ni mapacha wasioweza kutenganishwa. Moyo na ufahamu ni mapacha wasioweza kutenganishwa. Lakini viko vitu vingine kwa mwanadamu ambavyo vinahusiana moja kwa moja na ufahamu. Vitu hivyo ni macho na mwili. Najua mwili uko kwenye macho, macho yako kwenye mwili. Tutaona baadaye vitu gani hivi vinavyoendaje. Lakini sikia, nitakueleza ni jinsi gani moyo na ufahamu ni mapacha wasioweza kutenganishwa, na ni jinsi gani moyo wako, ewe mwanadamu, unavyotumika kuua na kudhoofisha capacity yako ya kuthink, zinavyodhoofisha moyo wako, ufahamu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema hivi katika Mithali 4:21, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemi za
Uzima.
Mithali 16:22 anafafanua. 16:22 anafafanua, anasema hivi, ufahamu ni chemchemi ya uzima. Kwa hiyo pale juu alitakiwa aseme hivi, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko itokapo ufahamu. Maanake moyo usipolindwa, ndugu yangu, ujue kwamba maisha yako yako hatarini, yamekaushwa. Moyo usipolindwa, maana yake ufahamu wako unakuwa attacked, unashambuliwa. Na ufahamu wa mwanadamu unapokuwa unashambuliwa kwa kupitia nini? Moyo wa mwanadamu. Tutaona huko tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuuzi wao. Unaweza ukasimama ndugu yangu ukafundisha wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani anapenda kuwa mpumbavu? Nyosha mkono tu. Ni nani anapenda kuwa na hekima? Kama unapenda kuwa na hekima, chunga sana moyo wako. Linda sana nini? Manake ndipo sosi ya hekima. Nimesema hivi, kuna ushirika mkubwa sana kati ya hekima ya moyo na ufahamu. Na vile vile kuna ushirika mkubwa sana kati ya upumbavu wa moyo na ufahamu. Jinsi moyo wako ulivyojaa ujinga, ndivyo ufahamu wako ulivyo mdogo. Jinsi moyo wako ulivyo hazina njema, jinsi moyo wako ulivyojaa mema, ndivyo ambavyo ufahamu wako ulivyo mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 14:33. Katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani, hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Umesikia hapo? Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Kwa hiyo nilisema hivi, neno upumbavu si tusi, hata kwenye Biblia lipo na Yesu pia alikuwa analitumia. Upumbavu maana yake inaelezea jinsi mtu ambavyo anaoperate katika ujinga wa hali ya juu. Na ukiliangalia kwenye Biblia limetokea mara nyingi sana. Na shetani huwa anatumia sana lango la upumbavu wa watoto wa Mungu kuwaonea na kuwafanya mateka. Maana yake ufahamu unaendana na hekima ya moyo. Ukimwangalia Mfalme Suleiman, mtoto wa tajiri mkubwa. Mfalme Suleiman huyu utaenda kusoma habari zake katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Naomba ukatulie. Naomba ukatulie sana umsome Mfalme Suleiman, mtoto wa tajiri mkubwa. Daudi alikuwa amesheheni Amepanda Gibeoni, mahali pa juu, anakwenda kumwomba Mungu na kutoa sadaka moja. Alitoa sadaka mpaka zikamgusa Mungu. Again, tutakuja kuona relationship kati ya ufahamu, manifestation na sadaka. Alitoa sadaka mpaka ikamgusa Mungu. Mungu akamtokea katika ndoto, akamwambia, nimeridhika na sadaka yako, omba utakacho nitakupa. Kijana hakukurupuka. Biblia inatuambia, manake wewe ungeweza kutoka kwenye ndoto ungeweza kukumbuka shida ulionayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Shida ulionayo is just a drop in the ocean kwa yale ambayo unatakiwa kuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shida ulionayo, kitu ambacho kinakutesa ni kadude kaduchu sana ukilinganisha na mambo makubwa Mungu aliyoandaa kwa maisha yako. Na siku utakapoelewa jinsi ya kutoka pale, utajikuta umepata yale makubwa ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yako. Suleiman, Mungu angekutokea ungesema nini? Ungesemaje? Ungekumbuka shida, uongo kweli? Ungekumbuka kinachokutesa, uongo kweli? Ungemkumbuka kaka mlevi, uongo kweli? Ungemkumbuka yule mchawi, uongo kweli? Sema Mungu, huyu mchawi ananitesa, naomba umuue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kijana hodari, kijana makini huyu, Mungu anamwambia sema. It's an opportunity. Wanasema umekutana na mfalme ukapewa dakika 5, utasema nini? Unapita barabarani, hala hala, Magufuli huyu hapa mbele yako, anakuambia mwanangu, wewe ni Mtanzania, niambie chochote sasa hivi nitakifanya. Unaanza mheshimiwa, mheshimiwa sana, mheshimiwa tunakusifu, kazi unayofanya ni kubwa. Dakika 5 zinaisha, rais anaondoka mbele yako. Ukakutana na rais wa nchi akakupa dakika 5, akakwambia sema, kwa sababu ana mamlaka juu ya Tanzania. Uongo? Mungu akakutokea kwenye ndoto siku moja akakwambia sema, nitakupa nini? Unaanza kukumbuka, sikia kijana alifanya nini, kijana alisema nini. Sulemani akamwambia Mungu, mimi ni mtoto mdogo tu. Alijiangalia, hakusema sio mtoto mdogo kama huyo aliyebebwa hapo, hakuwa anamaanisha hivyo. Na tulisema utoto katika ulimwengu wa roho una maana gani? Darasa. Tutabidi siku nyingine pastor tuwe tunatoa mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Utoto katika ulimwengu wa roho maana yake kujua, ufahamu, si ndio? Kumjua Mungu, level yako ya kujua mambo yanayoenda katika ulimwengu wa roho ni mdogo. Mafarisayo hawa ambao wengi wamejaa kwenye makanisa. Makanisa yetu mengi yamejaa mafarisayo ambao Yesu aliwachukia, wanaokwenda kwa principles. Uongo kweli? Wanakwenda kwa institutional principles. Uongo kweli? Wameacha ulimwengu wa roho kule, wanafuata systems. Uongo kweli? Mafarisayo na Masadukayo, watoto hawa ni wadogo, wamevaa nepi mbele ya Kristo Yesu. Haijalishi wana umri gani, haijalishi wamekaa hapo mahali walipokaa kwa muda gani, ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman anamwambia Mungu, sikia, amepata fursa ya kumwambia Mungu kitu. Anasema, Baba, mimi mbele zako ni mtoto mdogo, sijui jinsi ya kutoka wala kuingia. Umenipa watu hawa niweze kuwatunza, maanake umenipa ufalme, lakini Baba, hekima yangu ni ndogo. Haleluya. Ufahamu wangu ni mdogo. Haleluya. Nani mwanadamu angekumbuka kumwambia Mungu hivyo angepewa hiyo fursa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Mungu katika mstari wa 9, akamwambia hivi, kwa hiyo mimi Bwana, nipe mtumwa wako moyo wa adili. Connection kati ya moyo na ufahamu. Angalia hapa, Suleiman anamwambia Mungu, Baba, mimi ni mtoto, umenipa hili nafasi. Ni wangapi tunaomba ajira? Tunapata ajira, ukifika unakaa kwenye kitu unaanza kuenjoy ajira, hujakumbuka kumwambia Mungu, Baba, niendeje? Mimi ni mtoto mdogo hapa uliponileta, nifanyeje? Matokeo yake shetani anakuwahi tu, kwa sababu unaanza kwenda kipumbavu. Lakini laiti ukimwomba Mungu shamba akakupa, unapoanza kulima unasema, Baba, mimi ni mtoto, nianzeje? Haleluya, haleluya. Kuna mtu tunaelewana hapa? Suleiman anamwambia Mungu, sijui umenipa ufalme. Kumbuka huyu ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo alimuona baba yake akiongoza, hakuwa mgeni katika kingdomship, lakini alitaka connection ya moja kwa moja na Yahweh. Hakutaka vya kukopi. Wengi tunaenenda na kukopi and paste. Kwa sababu umekuta watu wanaomba hivi na wewe unaomba hivi. Kwa sababu umekuta system inakwenda hivi na wewe unakwenda hivi. Je, ulipoingia kwenye hilo shirika? Je, ulipoingia kwenye hilo kanisa? Je, ulipoingia kwenye hiyo biashara? Je, ulipoingia kwenye hiyo huduma, ulifuata watu wanavyofanya au ulitulia ukamwambia, Baba, mimi ni mtoto mdogo, sijui niendeje? Maana nini? Unaomba hekima. Suleiman hakutaka copy and paste ya baba yake Daudi. Kwani Daudi alikuwa mfalme mbaya? Kwani Daudi hakuwa komando? Kwani Daudi hakuwa anashinda vita? Kwani Daudi hakuwa na mali? Lakini sikia, Suleiman hakutaka kuiga. Kinachoua Wakristo wengi ni kuiga. Sema kuiga. Kuiga. Unasahau kwamba mbele za Mungu it's about you and God. It has nothing to do with your father, your brother, your sister, your wife or your husband. It has to do with you and Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekuwa influence, tukaacha hekima, tukaacha ufahamu, tukaanza kwenda kama watu wanavyokwenda. Jamaa hili halikutaka kuwa influenced na ukomando wa baba yake. Lingeweza kuoperate jinsi Daudi alivyokuwa anaoperate. Uongo kweli? Hili jamaa halikutaka kuwa influenced na jinsi lilivyokuwa linateka nyara hili likamanda la Yesu Daudi. Alitaka his own way. Sema his own way. Njia yake. Alitaka. Je, una njia yako wewe? Kuna mtu nasema naye? Kuna mtu ninasema naye? Nilisema ni Waefeso 2 mstari wa ngapi? Chunga sana mwana wa Mungu. Akasema hivi, naomba unipe moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Kwa Kiingereza ndio inanoga pale. Moyo wa adili kwa Kiingereza anasema naomba unipe an understanding heart. An understanding nini? Manake moyo wa adili, manake moyo unaofahamu, moyo unaoelewa, moyo wa hekima. Ndicho alichoomba. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana. Mungu akasema, sijawahi ona mtu aliyeniomba kitu kama hicho. Sana sana angekuja angesema, Mungu naomba utajiri, Mungu naomba niishi maisha marefu, Mungu uwa yule adui yangu. Mungu alichokifanya alifanya nini? Anasema, Biblia inasema alifurahishwa na maombi ya Suleiman. Kwenye Biblia ya Kiingereza kuna kitu nataka ukishike ambacho kwenye Biblia ya Kiswahili haijakisema. Nataka nikupe ili ushike. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema and the speech pleased the Lord. The speech. Haijalishi unaomba maombi marefu kiasi gani, the quality of the speech, quality ya maneno yako mbele ya Mungu ndio inayomata, si maneno mengi. Maanake walokole tuko tumebarikiwa na maneno mengi tunapoingia katika maombi. Uongo kweli? Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, katika jina, ninatamka kwa damu ya Bwana. Kinachomfurahisha Mungu unapoomba ni quality ya maneno unayosema. Chunga unapoenda mbele za Mungu, quality ya maneno, sio maneno mengi. Mungu hatishwi na maneno mengi, hatishwi na machozi mengi, anatishwa na quality ya unachokitamka. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kwenye maombi kwa sababu watu wanasema nikapiga, nikasema, nikaenda, nikafanya hivi na matendo, na wewe unakwenda hivyo hivyo. Tunafanyaga hivyo ama hatufanyi? Tunafanyaga hivyo ama hatufanyi? Leo nakwambia chunga hekima. Kinachomplease Mungu si kelele, kinachomplease Mungu si maneno mengi, quality of speech. Sema quality of speech. Maana yake nini kwa Kiswahili? Ubora wa yale unayosema. Mungu akamwachilia jamaa, akamwambia hivi, kwa sababu umeomba hichi, kwanza nimefurahishwa matamshi yako, maneno yako, speech yako imenibariki. Akamwambia sasa sikia, ninakupa hekima, ninakupa kila kitu, maisha marefu nakupa. Mungu akampa kila ambacho yule bwana hakuwa ameomba. Tunakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma pale utakuta Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, Mungu akampa, I have given you a wise and understanding heart. Mungu akamwambia nimekupa moyo wa hekima na akili. Maana yake a wise hekima and understanding, ufahamu. Mungu ndo alimwachia. Hiyo ni siri. Hicho ndicho Sulemani alichokipata. Biblia inasema miaka yote kuanzia kipindi kile hata tunavyoishi leo na hata miaka inayokuja, hata kaa atokea mfalme tajiri kama Sulemani. Aliomba nini? Aliomba nini? Aliomba hekima na aliomba ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ufahamu ni chemchemi inayomwagilia maisha yako siku zote. Chemchemi. Kwa hiyo ufahamu wako ukiwa mdogo, unachomwagilia maisha yako ni kama mfereji tu. Tuchukue mfereji, ndugu yangu, ukiwa na maji kidogo, hata mazao ukiotesha kama hayapati maji inavyopaswa, maji yale na mazao yale yanakuwa hafifu. Sawa si sawa? Ndivyo inavyokuja hata katika ufahamu. Jinsi chemchemi ile ilivyo na maji mengi, ndivyo ambavyo mazao, yani matunda yanayoonekana kwenye maisha yako yanakuwa mengi na yenye thamani. Ikikauka basi ujue vitu vinakauka maishani mwako. Ukiona unakauka, ukiona unakauka, ukiona hushiki, ukiona umaskini haukuachi, ukiona shida haziishi, ujue ya kwamba kukauka huko kulianzia kichwani. Bwana Yesu apewe sifa. Usipokuwa na mafunuo ya rohoni ni kama umekauka, ni ngumu kuprogress atakavyo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni. Chemchemi ya kumwagilia ulimwengu wa roho ni ufahamu, ndio ile chemchemi. Na tumesema kwamba ufahamu ndio network inayo connect na ulimwengu wa roho. Sasa ikiwa ile network haikamati, maana yake umeshakaushwa. Kama network haikamati katika ulimwengu wa roho, maana yake nini? Maana yake network yako uko kwenye lugha ya kigeni tunasema you are unplugged, hauko connected kwenye system. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona kila siku wewe ujumbe wa maisha yako unapitia kwa mtu mwingine, ukiona kila siku, na hapa naomba msikilize, hakuna mwanadamu asiyeona maono. Hakuna. Hakuna. Ukiona huoni maono, ukiona kila siku jumbe za maisha yako ni lazima zipitie kwa watu wengine, jua kwamba you are disconnected. Jua kwamba wameshatempa na ufahamu wako. Mimi huwa Mungu anapenda sana kusema na mimi kwa ndoto sana. Na wakitaka kunishambulia nisione maono, huwa wananishambulia kwenye eneo la ndoto, na huwa ninajua nisipoota.
Disconnected, umetoka kwenye system. Na umetokaje kwenye system? Umecheza na ufahamu. Ufahamu ni nguvu ya nyota ya mwanadamu kung'aa. Ni nguvu ya nini? Switch ya kung'aa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nyota inaendana sana na ufahamu. Ufahamu wako ukishushwa, ukionewa, maana yake wanacheza pia na nyota yako ya mafanikio. Tulisema ufahamu ni chemchemi ya baraka za mwanadamu. Kwa hiyo wanapokuwa wanapiga ufahamu wako, maana yake wanapiga nyota yako ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaendelea kujifunza tunapokwenda. Nafikiri leo tumepata kitu. Kuna kitu tumepata. Sauti hiyo inaniogopesha kwamba nilikuwa ninapiga tu kelele mwenyewe hapa. Kuna kitu tumepata. Tutaendelea kupata mambo mengine. Nikuambie akili. Kwa nini, jinsi gani tunatofautisha akili na ufahamu? Kwa sababu watu wengine huwa wanafanya vitu pamoja. Ufahamu upo kwenye kichwa na nafsi, kichwa. Ndani ya kichwa cha mwanadamu upo ubongo. Sasa Mungu ameumba ubongo kwa kutumia nyaya, mishipa fulani ambao katika ulimwengu wa roho ni connectors. Sasa kama kichwa chako kikiwa attacked, mnajua kwamba kuna watu vichwa vyao vimefungwa minyororo. Kuna watu tuko hapa, na hii mtashangazwa sana maombi yatakapokuwa yanaendelea. Kuna watu vichwa vimevikwa mask, anatembea lakini kichwa kimevikwa nini? Wanachokifanya nini? Wana control speed yako ya kuthink, wana control level yako ya ufahamu, wana control akili, wana control nyota yako ya mafanikio. Kuna watu wanatembea wana makufuli kabisa kwenye, wana minyororo kabisa kwenye vichwa. Nini? Majamaa wameshacheza na ufahamu, wamehamisha. Kuna watu wamewekewa walinzi kwenye vichwa. Tutaona huko mbele tunapoendelea. Sasa akili ni nini? Tuishie pale kwenye akili ili tunapokuja tunaendelea na eneo lingine. Sasa akili ni nini? Kibinadamu katika ulimwengu wa roho unasikia mtu ana akili. Akili ni ujuzi wa moja kwa moja wa kupambanua mambo na kufanya mambo. Ni ujuzi wa moja kwa moja wa kupambanua mambo na kufanya mambo katika viwango vinavyokubalika. Ni ujuzi ambao ni lazima uambatane na ufahamu kuwa jambo hili linalotakikana kufanyika linafanyikaje. Hiyo ndio akili. Akili kwa ujumla wake inatengenezwa na mambo haya. Akili ya mwanadamu inatengenezwa na level yako ya ufahamu. Akili inatengenezwa na ufunuo au uelewa. Hiyo ndio inaitwa akili. Sasa akili kwa ufupi tunaweza tukasema ni uwezo wa kujifunza na kuelewa haraka, ni uwezo wa kutunza kumbukumbu na kuwa na uwezo wa kuzitumia tena taarifa ulizozitunza katika ubongo ili kudadavua na kuzitumia baadaye. Kwa Kiingereza wanasema ni ile capacity, ni analytical na retention capacity, uwezo wa kuanalyze mambo hata katika ulimwengu wa roho, ule uwezo mkubwa wa kuanalyze mambo katika ulimwengu wa roho na kuyahifadhi na kuyatumia baadaye, ndio inaitwa akili. Sasa akili ni ngumu kidogo kutofautisha kati ya akili na ufahamu, lakini kwa ufupi tunasema hivi, akili au ufahamu ni roho. Chunga sana. Sasa angalia, Mungu ni roho. Wanaomwamini, wanaomwabudu Mungu katika roho, wanasema wamwabudu Mungu ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Maanake ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ni lazima akili yako, ufahamu wako kwa habari ya Mungu uwe kwenye level inayoendana na spiritual arena, spiritual level, uwezo wa kiroho. Ndipo utafika katika ile level ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Akili na ufahamu. Akili na ufahamu ni roho. Na nitakupa hapa ujue kabisa ni roho, kwa sababu ni ujuzi unaopata kwa Roho Mtakatifu, huupati kwa mwanadamu. It's a gift.
Zawadi. Kutoka 31 mstari wa 3. Kutoka 31 mstari wa 3. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi. Tumesema akili ni ujuzi. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina, ili abuni kazi za ustadi kwa fundi wa dhahabu au wa fedha, ana wa shaba, wa kukata vitu vya kutiliwa mbali, wa kuchonga miti. Yaani Mungu anasema haya mambo yote unaona yanafanyika huko, yote mnayoona yanafanyika, hakuna kitu utakiona katika hii dunia ambacho hakikutoka kwenye kichwa cha mwanadamu. Hata ndege tunazozipanda zimetoka kwenye kichwa cha mwanadamu, akili, ufahamu. Sasa ukiweza kuutumia ule ufahamu inavyopaswa, unakuwa katika maisha yako huna tofauti na yule mtu aliyegundua jinsi ya kutengeneza ndege. Yule jamaa aliengage properly akili yake, ufahamu wake katika ile level. Je, ungeweza kuipa mazoezi akili yako ukaweza katika ulimwengu huu unaoishi kuweza kuconnect katika level hiyo kubwa katika ulimwengu wa roho, unashangaa unafanya turnaround kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 32 mstari wa 8 tutamalizia pale. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Kumbe kinachotupa akili ni pumzi za Mwenyezi. Pumzi ya Mwenyezi ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, kinachompa mtu akili, ufahamu wa hali ya juu ni Holy Spirit. Ni lazima kupambana sana kunyanyua nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu kama tunataka kuoperate katika ufahamu na akili ambayo itatufanya tubadilishe maisha yetu katika ulimwengu tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutakapokutana tena tutaelezana kwa habari ya madhara ya kutekwa fahamu kibiblia. Dalili, utajuaje kwamba wewe umetekwa? Tukikutana nikisema hizi tunaita symptoms ama tunaziita dalili, Tunaita dalili za kwamba umetekwa ufahamu. Nikizisoma hapa kila mtu ataanza kujishtukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutaendelea na somo letu kwa staili hiyo, lakini vile vile tutaona jinsi ambavyo ni kwa nini hivi mmewahi kujiuliza, na nifunge hapo ukatafakari, kwa nini Bwana Yesu unajua yule alikuwa ni Mungu na kila lililofanyika lilifanyika kiungu. Kwa nini alivikwa taji la miiba kichwani? Kwa nini alitobolewa mikono? Kwa nini Bwana Yesu alitobolewa miguu? Kwa nini Bwana Yesu alipigwa ubavuni? Kwa nini ilikuwa ni lazima simba wa kabila la Yuda damu imtoke kwenye kichwa, imtoke mikononi, imtoke miguuni na imtoke kwenye ubavu? Kuna ufunuo hapa, kuna siri pale, na tukikutana next time tutaelezana maana ya haya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana.